Shalom, shalom, good people of God. This is Apostle Francis Goel. Nakukaribisha usikilize podcast yangu. Leo ninazungumza kuwatambua wakosoaji wenye roho ya shetani. Kuwatambua wakosoaji wenye roho ya shetani ambao unaweza ukawakutana nao mitandaoni, kanisani au kwenye maisha yako ya kila siku. Sibishi wala sikatai kwamba kukosolewa ama kutokukubalika hoja ama falsafa yako au kile unachokiamini wewe, si kila kukosolewa ni kubaya. Hata mimi ninahitaji wakosoaji wema na wabaya ili niweze kuwa makini, lakini pia niweze kushinda kwa halali. Ushindi bila ushindani sio ushindi halali, ni ushindi haramu. So ukisoma Yohana 12 mstari wa 4 na wa 5, basi Yuda Iskariote mmojawapo wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakayemsaliti akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Okay, mwanamke mmoja aitwaye Mariamu wa Bethania ndiye umbu lake na Lazaro yule aliyekufa kisha Yesu akamfufua baada ya siku 4, alikuja akampa mafuta au manukato ya gharama kubwa sana na akamfuta Yesu miguu yake kwa nywele zake. Lakini tunaona Yuda Iskariote ndiye mwanafunzi wa Yesu aliyeaminiwa kuwa mtunza hazina au mhasibu au wakili wa fedha za huduma ya Yesu, akakosoa na kusema hayo mafuta yangeuzwa kisha hiyo fedha wangepewa maskini. Lakini hakuwa na nia ya kuwasaidia. Unaona, hakuwa na nia ya kuwasaidia hao maskini. Hakuwa na nia ya kuwasaidia maskini, bali alikuwa akikusudia kuiba fedha, maana alikuwa mwizi wa sadaka. Hivyo tunapomsikiliza mtu anayekosoa watumishi wa Mungu au anayekosoa watu wengine, tusitekwe na point au hekima yake, bali tuangalie sana nia, kusudi, malengo yaliyomo kwenye moyo wake. And you can't discern, hauwezi kutambua nia, malengo ya moyo wa mtu usipokuwa mtu wa rohoni. Biblia inasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza nadhani wa Korinto wa kwanza na ile sura ya pili, Biblia inasema kwenye mstari sura ya pili na ule mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ajue mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. Kisha anasema mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni atambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. So you need to be a spiritual man for you to discern the things of man's heart or man's spirit. Kujua mambo ya moyo wa mtu ni siri kubwa inayokuhitaji Roho Mtakatifu akufunulie. Haijawahi kutokea shetani akashauri ushauri wa kujenga kwenye ufalme wa Mungu, bali anakusudia kubomoa, kusambaratisha mpango wa Mungu. Mifano ya ushauri mbaya kwenye Biblia ulioleta madhara au uharibifu. Moja, Ahithofel alimshauri Absalom mwana mkubwa wa Daudi ampindue baba yake, pia aingie kwa masuria au wake wadogo wa baba yake mbele ya Waisraeli, ambalo lilikuwa ni kosa mbele za Mungu. Lakini Absalom alimsikiliza Ahithofel, maana neno lake lilikuwa ni kama mtu aulizapo kwa Mungu, maana huyu ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa mfalme Daudi. Baadaye akawa mshauri wa Absalom. Ahithofel alikuwa ni mshauri mkuu wa mfalme Daudi, lakini baadaye akapotoka, akakengeuka, akamwacha mfalme Daudi kwa sababu yeye alikuwa ambitious. Alikuwa ni mtu ambaye shauku yake ni kukaa kwenye madaraka, sio kukaa na mtu. So wakati Daudi ni mfalme, Urafiki ulinoga, lakini alipoanguka, alipopinduliwa, akaangalia fursa. Fursa alikuwa ni Absalom ambaye alikuwa ni ndo mfalme wa mpito. So wapo akina Ahithofel, wapo wazee, wapo watu wenye hekima ambao kimsingi maneno yao yana ushawishi na yana nguvu. Ukimsikiliza bila kuuliza ndani Roho Mtakatifu akakufunulia ile nia ya moyo wake, huenda ukajikuta umeangukia pua kama Absalom. Mbili, ushauri wa manabii 300 walioingiwa na pepo wa uongo kwa mfalme Ahabu uliomsababisha akaenda kufa vitani kwa kushindwa kumtii nabii Mikaya. Mfalme Ahabu tunamjua kwa upotevu wake na kutokumtii Mungu. Alikuwa na kiburi na alikuwa na njia ya uovu moyoni mwake. Aliposhauriwa na nabii Mikaya, akaona ushauri wake hauna maana. Kwa hiyo akaamua kuwasikiliza manabii wale 300 ambao pepo wa uongo alikuwa amewaingia. So sometimes inawezekana ukapewa ushauri na nabii kabisa wa Bwana, lakini angalia sana nia ya moyo au roho iliyonena kupitia nabii. Kwa sababu nabii ni kisemeo, ni kinywa cha Mungu, lakini roho inayonena ndani ya nabii inamata sana kuliko anayenena ambaye ndo nabii. Wapo watu wengi wameshauriwa kuanzisha biashara, wameshauriwa kuolewa na watu au kuoa watu fulani na mtu aliyeitwa nabii, lakini bila kuipima, bila kuijaribu au kuipambanua roho iliyokuwa ikinena ndani yake kwa majira yale. Huenda mtu yule aliona mlengo wako ni kufanya kitu hicho, kwa hiyo inabidi akushauri kulingana na kitu unachokitaka. Huenda kwa sababu ana hofu ya kupoteza kama mshirika, au umekuwa ukimbariki kwa sadaka na vitu kama hivyo. Kumbuka, nabii wa kweli habadilishi unabii kwa sababu ya hali na hadhi na hisia za yule anayetabiriwa. Nabii Isaya mwana wa Amozi alipotumwa kwenda kumwambia Hezekia unakufa, alienda kusema. Alipoambiwa geuka akamwambia hutakufa, alisema vile vile. Kwa hiyo msingi tuupime unabii. Namba 3, ushauri wa Petro alipomkemea Yesu Kristo baada ya kumwambia atateswa. Yesu aliposema atateswa, atakufa na kufuka, lakini Petro akukubali, akakataa, akamkemea, akasema hautakufa. Yesu alimkemea pale pale akasema, rudi nyuma yangu shetani. Maana yake Yesu aliiona na akaisemesha ile roho mbaya ya shetani alikuwa anataka kumrudisha nyuma katika kile alichokuwa anakiendea. So sometimes ushauri mbaya unaweza ukatoka kwa wasaidizi wetu au kwa watu walioko chini yetu ambao tunawaita mitume, washauri, washirika. Anakuletea ushauri mzuri kabisa, baba tufanye hivi, mama tufanye hivi, lakini rudi kwenye kusudi na mapenzi ya Mungu, yafananishe na ile huruma. Kuna ushauri wengine kuja kama huruma, ushauri wa kuja kama vile ni kukutia moyo, lakini kama uendani na agizo la Mungu usijionee huruma. Mke wako anaweza akakwambia leo unakula na kati ni siku ya kufunga, au anakushauri usiende sehemu fulani kwa sababu ule mkoa una baridi. Yafuate mapenzi na mashauri na makusudi ya Mungu, alafu mweleweshe mkeo taratibu, kwa sababu kumtenda Mungu dhambi kwa kumsikiliza mkeo, gharama yake ni kufukuzwa Eden. Gharama yake ni kula kwa jasho. So inawezekana familia ikawa inateseka, inakula kwa shida na maisha ya kimaskini kwa sababu tu ya mwanaume alikubali ushauri wa mwanamke ambao ule ushauri haukuwa wa kimungu. Tunawaheshimu wake zetu, tunawapenda wake zetu, lakini mke anapoleta shauri lake kwenye eneo lote la maisha yako, lilinganishe na shauri la Mungu.
Mapenzi ya mkeo yalinganishe na mapenzi ya Mungu, kusudi lilinganishe, kisha chagua la Mungu. Kama la mke halijaalaini kwenye la Mungu, inabidi uchague la Mungu. Kama la mke limealaini kwenye la Mungu, basi yaungamanishe na itakuwa baraka. Namba 4, Mfalme Rehoboam mwana wa Suleiman aliacha kuwasikiliza wazee wa Israeli ambao walitumika kama washauri wa baba yake na babu yake Daudi. Yeye akafuata ushauri wa vijana wenzake. Matokeo yake ni nini? Taifa likagawanyika, likapasuka, ufalme ukagawanyika, akabaki akiongozwa makabila mawili, Yuda na Benjamin, na makabila 10 yakachukuliwa na mtumishi ambaye ni Yeroboam. Sasa ninaomba unisikilize vizuri sana endapo umeshakuwa mhanga wa ushauri mbaya au wa kishetani, au umekuwa ukikumbwa na kukosolewa na watu ambao nia yao ni ya shetani. Malengo ya ushauri au ukosoaji wa kishetani. Moja, ushauri wa watu wenye nia ya shetani ni kuvuruga au kusambaratisha kazi, kundi na familia ili maono yasitimie. Nilishawahi kupokea ndugu, rafiki, mtu niliyemheshimu kama kaka kwenye maisha yetu, maisha yangu, nikamuintroduce kwa mke wangu na mke wangu akamheshimu kutokana na vile nilivyomheshimu. Lakini nilipogundua adhma yake, ushauri alikuwa anautoa, unabii anaouleta umekaa katika namna kama vile ya kimitego ambao baadaye ulianza kuleta kama hali ya sintofahamu. Nilimconfront, nikamweleza, nikamwambia ukweli, na yeye akajisikia hali ya kama aibu, kwa sababu tulikuwa nakaa naye nyumbani alivyoaga. Tangu hapo hakuwahi kurudi, tangu hapo hakuwahi kuwa karibu tena na mimi. Je, nilimchukia? Hapana. Niliongea naye vizuri baada ya yeye kuondoka, akaomba misamaha pale ya kutosha, lakini na mimi nikamwambia na kuheshimu kama kakaangu bado, lakini nimechora mpaka wawe na familia yangu. Kama unataka tuwe marafiki mimi na wewe, lakini in my family no boundaries, respect na mipaka inawekwa. Mbili, ni watu ambao wanajitia wanajua kuliko wachungaji, viongozi wao, na huku hawana kanisa, hawana taasisi wanaoziongoza wala watu chini yao. Hawapo kwenye huduma, hawajui gharama ya kuwa mchungaji, lakini wanajidai wanajua kila kitu kuhusiana na huduma na mambo ya kiroho na mambo yote, wanashauri kila kitu. Namba 3, ni wakosoaji ambao hawaoni jema. Kila mara wanaongelea makosa na udhaifu au dhambi ya mtu ili kuwaonyesha watu kuwa huyu sio mtu mzuri au hawatakiwi kuamini au hataki kuaminiwa. Hawa ni Wanikolai wakina Diotrefe. Wao wana kazi ya kuwakosesha watumishi wa, hata akisikiza mahubiri anaenda kutafuta kikundi, anatafuta kanisa kake kadogo, baada ya ibada anaanza naye kuwalisha mahubiri yake. Namba 4, ukosoaji wao haushughulikii kosa, unamlenga mtu kama wana ugomvi binafsi. Haumsaidii mwenye kosa kutambua kosa na kugeuka, bali unamfanya ajihukumu, ajione hafai na awe mbaya zaidi. Namba 5, wamejaa wivu wa Kaini. Wanadhani wao hawafanikiwi kwa sababu ya mafanikio ya mtu mwingine. Kwa hiyo wanatamani, wanatafuta namna ya kumuua au kumshusha yule mtu ili wainuke. Namba 6, hawana maono dhahiri, hivyo wamebaki kuharibu na kuumiza watu wenye maono. Namba 7, wanatumia njia ya kuua au kuumiza wengine na kuwakanyaga wengine ili wao wapande juu. Huu ni ushetani, kanuni ya kishetani, kushusha wengine ili wewe upande. Namba 8, wanawaingizia washirika au wafuasi roho ya uasi na kiburi ili waache kumfuata kiongozi wao na wawasikilize wao, ili wawapotoshe na kuliharibu kundi, na hawana pa kuwapeleka. Wakishaharibu taasisi au kanisa au familia, hawana pa kuwapeleka. Wakishamshauri vibaya mke wa mtu akamharibu ya ndoa, hawana pa kumpeleka. Namba 9, wanaweza kuwemo kanisani lakini ndio wanaofukuzwa na kuwatoa nje wageni na washirika kwa kuwasambazia maneno mabaya, unafiki, uzushi na uongo. Wamo kanisani, wao hawatoki ila wanatoa wengine nje. Namba 10, wao ni mikono na mdomo wa shetani wanaotumika kuharibu, kuiba, kuchinja nafsi za washirika wachanga au waamini ambao hawana uzoefu wa mambo ya kiroho au huduma na imani. Wanawasikilizisha taarifa mbaya juu ya mtumishi wa Mungu au juu ya kiongozi wao ili wapate kuwateka mioyo na kuwafanya mateka wa elimu zao za kishetani. Madhara ya watu wenye ushauri wa kishetani au wakosoaji kwenye huduma, familia, kazi na maisha ya kila siku. Biblia inasema, tunajua namba 1, Simon Bar-yona au Petro alikuwa na nia kumkataza Yesu asijitabirie mauti na kifo. Lakini Yesu alijua kusudi la yeye kuja duniani, alijua ni lini atakufa na lini atafufuka ili kuwepo na wokovu wa ulimwengu mzima. Kwa kumshauri asife Yesu kusingeleta wokovu. Hivyo Yesu alikemea ile roho au pepo lompinga Yesu. Hivyo hii ni shule. Kuna ushauri unaletwa na mshirika au ndugu au kiongozi au mtu aliye chini yako, rafiki, mke au mume, lakini hautoki kwa Mungu, tuupinge. Yaani huu unatakiwa tuupinge pale pale, sio kusema tunamwachia Mungu. Maana shetani akiona umenyamaza anajua umekubali, ataendelea kutekeleza shauri lake. Namba 2, mabinti ambao huja kwa mchungaji na kujidai wanamwonea sana huruma kwa uchovu na changamoto za huduma na udhaifu, kutumia udhaifu wa mama au mkewe, wanampigia simu mchungaji hata saa 5 mpaka saa 8 usiku ili kumpa pole na kumtia moyo, lakini katikati ya hayo mazungumzo kuna kila dalili ya dhambi, uzinzi na kumjaribu mchungaji ili akikosea kusema au kuonyesha hisia zake waanze kuhadithiana baadaye. Hii ni roho mbaya ya Delila. Washirika namba 3, washirika wenye malengo binafsi. Hawa wanakuja kanisani kwa ajili ya mipango yao binafsi, ili ikitimia tu wanapita hivi, huku wameacha uharibifu mkubwa. Wanaweza kuleta ushauri, wanaweza kuleta maneno yao, lakini wakati uharibifu umeanza kutokea wao wanakuwa wameshaondoka, kwa sababu wamekuja kutekeleza tu mpango wao. Namba 4, washirika ambao wakishauri au wakitaka kibali cha mchungaji cha kuhubiri au kufanya jambo fulani wasikilizwe haraka haraka. Ikitokea hawajapata ruhusa wanaanza kulalamika na kumsema vibaya mchungaji. Hawa ni maajenti wa shetani kwa kujua au bila kujua. Unaweza kuwa ni uchanga, lakini mtu wa hivi ni hatari, inabidi umwangalie na umweke mbali na baadhi ya washirika ambao wenyewe ni waaminifu. Wachungaji wa mitandaoni ambao hawahubiri injili bali wao wanachambua watumishi wa Mungu na kukosoa mahubiri. Hawa ni mashetani waliovaa jina la Ukristo au ukosoaji mzuri. Hauwezi ukamchunga mtu wa namna hii, wala mtu huyu hawezi kuchunga kanisa lolote, maana yeye anajua zaidi ya Kristo. Hakosei, hana dhambi, hana mwema kwake wala mtakatifu kwake, wote ni wa dhambi. Maana yeye ni mchungaji wa dunia, mchungaji wa taifa. Mtu ambaye anatumia Biblia kukosoa watumishi au waumini wengine, wakati yeye Biblia haimsaidii kubadilika wala kuacha dhambi zake binafsi za gizani. Mtu ambaye hajaokoka wala haendi kanisani, lakini yeye yupo mitandaoni au anakosoa Wakristo, Ukristo, Kristo na mafundisho yote, huyu ni shetani aliyevaa mwili wa kibinadamu. Watu waliowahi kuokoka ila wakaumizwa na wachungaji au waumini, wamebaki na uchungu, hawataki kupona wala kusamehe, kuachilia wala kusonga mbele. Wamebaki vikwazo kwa watu wengine wanataka kuokoka au waliopo kanisani. Ni kazi yao ni kuzuia na kuponda mafundisho ya wachungaji wote, utadhani aliumizwa na wachungaji wote duniani. Namba 9, watu ambao hawaheshimu mababa wa imani.
Wao wanasema baba yao wa kiroho ni Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu tu. Unamwaminije na kumheshimu Mungu ambaye humjui wala kumuoni, na huku unadharau wahubiri au wachungaji ambao amewatuma wakuletee neno lake? Utamwaminije Mungu bila kumsikia mhubiri, na utamsikiaje mhubiri usiyemheshimu? Namba 10, ni watu ambao wamegeuka walinzi wa malango ya wokovu, wanaozuia watu wengine wasiingie kwenye wokovu au kanisani. Wanajitahidi kwa nguvu kuonyesha uovu na dhambi na makosa yanayotokea kanisani kwa viongozi au washirika, bila kujua kanisa ni hospitali au karakana ambayo wagonjwa huja kutibiwa na kufunguliwa ili wabadilike na kuwa bora. Hakuna mwema wala mkamilifu kanisani, ingawa kila mmoja anajengwa na kurekebishwa ili kufikia cheo cha kimo cha Kristo. Ndio maana kuna huduma tano, sio nne, sio tatu, sio mbili wala moja. Kila huduma ina kazi ya kujenga mwili wa Kristo na kanisa. Haya ni maombi yangu. Mungu akutenge na kila wakina Ahithofel, akutenge na wakina Delila, akutenge na wakosoaji wa haribifu wa kishetani katika jina la Yesu Kristo. This is Apostle Francis Goel. God bless you plentifully.